Familia inaomboleza, enda vita umeimaliza, simanzi zimetanda. Eh? Yani ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, sasa hivi University ya Maseno inaomboleza tena kifo kingine cha msichana kwa jina Branice Devinta. Huyu Branice Devinta, ladies and gentlemen, ni first year student, msichana ambaye, guys, aliweza kufariki kwa road accident akiwa na wenzake. Kwa hiyo gari inasemekana, guys, kulikuwa na wanaume wawili na kulikuwa na wasichana wanne. So the eyewitness wenye waliona hiyo accident wanasema ya kwamba hiyo gari ilikuwa ina overspeed, ikapoteza mwelekeo, ikaingia kwa boma ya wenyewe na ikaenda huko kama inabingirika. Unaona, hao wengine wameweza kuumia vibaya sana, wameweza kupelekwa hospitalini, lakini huyu msichana kwa jina Devinta ameweza kufariki, ladies and gentlemen. So you can imagine huyu msichana amefariki akiwa na umri mdogo sana. Imagine sasa hivi tu ndio alikuwa ameanza kupursue career yake ya Bachelor of Education Arts. Unaona? So huyu msichana, you can imagine hiyo career imeenda namna hiyo, na inasemekana kwa hiyo gari kuna baadhi ya student wenye ambao wana pursue career the same na huyu msichana wetu kwa jina Branice. Unaona? So sisi kama watangazaji, guys, tumeweza kuwaletea hizi news, mkae mkijua ya kwamba hii Maseno University sasa hivi imekuwa kwa limelight when it comes to mambo na vifo za watoto wa watu. Wacha nikuambie, vifo zimezidi kwa hii university. Unaona, in a span of 2 months imepoteza karibu student sita. Watoto wanakufa as if wanatoa watoto wenyewe kafara. Niambie ni nini kinaendelea? Hata kama ni watoto kukufa, my friend, hii ni shule iko ushago, my friend, hii shule iko ushago huko hivyo, ladies and gentlemen. Imagine kwa hii barabara ya kutoka Kisumu kuelekea Busia, accident inasemekana ilifanyika mahali panaitwa Lela. Lela hapo ndio mahali hiyo accident ilifanyika. Na sasa hivi, my friend, wacha nikuambie, student wanashindwa ni nini kinaendelea. Juzi waliandamana juzi baada ya jamaa kwa jina Boaz kufariki. Boaz alifariki na alizikwa 2 days ago. Na huyu bado inasemekana alikuwa student wa hiyo nini, wa hiyo tu bado university. Boaz Zakaria alizikwa Kisii 2 days ago. Na unasikia before huyo Boaz kukufa, kuna tena kijana mwingine kwa jina Julius Kamanja. Julius Kamanja pia yeye alikufa tu bado na akafanya nini? Na akazikwa. Huyu Boaz, ladies and gentlemen, alipatikana kama amechinjwa, alikuwa amechinjwa shingo na ametupwa kando ya barabara.
Hello, good morning, good morning. Is your boy Alan Papi. So, wacha tuongelelee hii story. So, apparently Boaz aliuliwa along this. Naenda kuonyesha iko hapa mbele. After kuuliwa, statement yenye ilitoka jana was about simu yake ilipatikana na someone in Mumias or sijui or something. Hiyo ndio statement ya iko social media na shule pale somo ili address. So apparently we don't know what happened vizuri, shule ijaongea, polisi hawajatoa statement, inasemekana tu simu yake iko imekuanga on. So hii ndio Trinity pale down, pale down ndio Boaz alipatikana kasha kufa though. So ieleweki mazee, insecurity in Maseno is so alarming. So any student mwenye ako Maseno, please please take care of yourself. Alafu hii maneno ya depression iko, life goes on. Kwani ni nini? Kwani nani ana challenges? Nani akosangi shit? So you don't have to take your life. Let's be vigilant. Alafu Tusiingie kwa street. Sahii ni kubaya, someone we may lose someone. Tume lose a lot, tume lose a lot. So for police station Maseno mazee, do your job, do your job. Students hawatakuwa wanakufa because of silly mistakes ama anything. Kama ni curfew, weka curfew all along. Alafu the administration, your silence bana, your silence inafanya students wakae angry sana. Pale kwa magroup naona wanasema sijui oh, shule ongelelei, but comrade akifanya makosa is your first step kunini. Eh? Don't be like that. We are your sons and daughters. So take care of us as we take care of ourselves. That's all maze. Justice for Boaz. Rest in peace. But wenye wamefanya hivyo maze, your days are counted. Hiyo ndio naweza ongea for today, but so sad man, so sad. Boaz didn't deserve that.
Na polisi wa DCI walipofanya uchunguzi, ladies and gentlemen, simu yake ilipatikana sijui huko Uluyani huko. Guys, let me tell you, huko sijui Kakamega huko sijui wapi. Huko ndio mahali tracker ya simu iliweza kupatikana. Simu ni kama wenye wali, yani hata sometimes kuna vitu zingine unakaanga hivi mpaka unashangaa sana, unashangaa. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Is this normal? Is this normal guys? Hebu tusikie kwanza huyu jamaa anasema nini ndio muweze kuelewa. Let's go.
Comrades, viva! Viva! A silent. Today, we are here sad. We have lost more than a number in a week. We are not happy, and it's either right now or immediately the police is going to give us a verdict of what is happening around Maseno. Comrades, power!
I hope mmeweza kusikia guys, mmeweza kusikia. Hii shule, wacha nikuambie guys, sasa hivi mahali imefika ni kama inaendelea kukua na red flag. Unaona, inaendelea kukua na red flag. Yaani sasa hivi hata wazazi wengi wataogopa kupeleka watoto wao kwa hii shule. Kwa sababu my friend, inasemekana hawa watoto wa hii shule ya university wengi wanapiga sherehe, wanapiga sherehe. Unajua kutoka Maseno hadi Kisumu ni karibu sana. Watoto wanawachanga hata masomo, wanaenda kukunywa pombe Kisumu. Hapo karibu na hiyo university nasikia kuna pia vilabu zimefunguliwa. Watoto my friend, unaingia pale unakuta ni jioni my friend, jioni saa 12 vilabu zimejaa, zimejaa. Na hiyo klabu my friend haipungui. Unashindwa hao watoto wanatoa pesa wapi? Hiyo ndio swali ambayo watu wanajiulizanga. Hawa watoto wa hii university ya Maseno wanatoanga pesa wapi? Wanatoanga pesa wapi?
If you are a student at Maseno University main campus, come here. Hizo ni mawich, hizo ni nini? Hatukatai ni weekend, lakini saa 2 jameni, saa 2. Hata mama mboga hajafunga, club ishaja. Jana napita Maseno saa 2 usiku, club imechrome hadi watu wanakunywa nje. Jameni, surely watu wanapiga sherehe, ministers of enjoyment. Nani amekubali sherehe kama hiyo Maseno? Sherehe kama hiyo tulikubali tu ikuwe Thika Road ikiteremka huko chini. Juu hapo watu washa decide. Nyinyi mume decide nini? Hebu musome. Hebu musome comment section muone venye sherehe ni mzuri. Sawa sawa. Tusikizane. Sherehe iendelee. Maseno University. Hapana. Narudi kuenroll one year. One year nisikize hiyo sherehe. Hello.
So ladies and gentlemen, ni uchungu sana mimi kama Jackson nimeweza kusikia vibaya sana kuweza kuona ya kwamba huyu msichana kwa jina Branice Devinta ameweza kufariki, na inasemekana ya kwamba huyu msichana my friend alikuwa na bright future. Ma student wenzake nimeweza kuona kwa comment section wanalia sana, wanasema wamesikia vibaya sana kwa sababu that girl hata kama alikuwa ni first year alikuwa mzuri sana na alikuwa anapendwa na wengi kwa hiyo shule, unaona. Kwa hivyo wakati familia yake inaomboleza, pia mimi pia vile vile natuma my condolences to the family, kwa sababu hakuna mzazi mwenye uanga na wish mtoto wa mtu kukufa, unaona. Hakuna mzazi mwenye ambaye anazaa na ako na watoto anaweza akatakia mtoto wa mtu kifo, my friend, unaona. Ni uchungu sana. Huyu ni mtoto na ambaye familia yake imegharamika sana. Hujui kama anatoka katika familia ya kitajiri, haujui kama anatoka katika familia ya kimaskini, labda yeye ndio angebadilishia wazazi wake maisha. Lakini sasa unaona huyu msichana alienda akashikana na groups, Groups ambazo sasa hatujui kama walikuwa walevi ama hawakuwa walevi. Juu inasemekana ati walikuwa wametoka kwa events mahali. Hiyo events yenye walikuwa wametoka, sasa walikuwa wanarudi back wapi? Walikuwa wanarudi back to the school. Alafu hiyo accident ikafanyika. Sasa tujui kama ni gari ili lose brake ama ni nini kili happen. We are yet to find out. Wacha tungojee kwanza uchunguzi wa polisi. Wakishamaliza uchunguzi wao tutaweza kujua. Lakini sasa hivi guys, wacha nikuambie, hii university, this is not normal. Chenye kinafanyika kwa hii university, my friend, ya Maseno, this is not normal. There is something which we don't know. Manake damu zinamwagika sana, damu zinamwagika sana. Wewe unadhani familia ya huyu Boaz mwenye ambaye alizikwa juzi Kisii, unadhani wakati huu wanasikia wanapitia yapi? Na unajua Kisii vile maisha ni ngumu. Huyu mtoto inasemekana, my friend, alikuwa anaendesha sijui kapikipiki ama alikuwa anafanya nini, akashikwa ama alibeba sijui watu na pikipiki, sielewi. Sijui alikuwa amenunuliwa pikipiki afanyange nayo kibarua jioni akitokea shule, alafu sijui akabeba watu wenye ambao walikuwa na kisu wakamchinja. You know, it's very sad. This is a very sad story, ladies and gentlemen. But mimi kama Jackson ninahuzunika moyoni. Ya, ninahuzunika. Msichana kama huyu ni mtoto ambaye angekuwa mkubwa, angepata kazi mzuri, that is kama angepata kazi, angeolewa na mtu na angeleta viumbe duniani, angekuwa bibi ya mtu, angeleta watoto duniani. Lakini unaona maisha yake imekatiziwa tu namna hiyo kwa sababu tu ya kushikana na grupu mbaya. Unaona? Kwa sababu ya kushikana na grupu mbaya. But thank God hao wengine at least wamepona, at least sio wote waliumia, lakini hao walikufa, lakini hao wenye wameumia tutajua wameumia kiasi gani, tutajua tu. But for now nitabidi niwaache hivyo. Please leave your comment there on the comment section, utuambie maoni yako ni gani. Yes, what is in your thoughts about this story? Unaona, ni uchungu. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.